Exclusive.
Tumeona sio mbaya, D Exclusive, twende moja kwa moja hadi nyumbani kwa JIKE Shupa kama JIKE Shupa. Wewe unamjua wewe JIKE Shupa? Piga kelele moja kwa JIKE Shupa wake wewe.
Wewe.
Ya pili, ya tatu.
Wewe we. Wewe wewe.
Si tuko hapa nyumbani bwana. Sasa tukaona sio mbaya, tuje tupige naye story. Mambo vipi dadangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama salimini.
Uko poa kabisa.
Niko good.
Naona una smile kwa asilimia zote ama una bando la kutosha?
Amna maisha yangu, nashukuru Mungu maisha yangu mazuri maana nafurahi. Yangekuwa maisha yangu mabovu hata kwa ujua nisingeujua hapa, nisingekubali. Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo maisha yako fresh.
Burudani.
Tuanzie hapo hapo kwenye maisha fresh sasa. Kibao kata sasa hivi hakipo. Tunaendesha vipi maisha yetu?
Kibao kata sababu ya corona, sababu ya kipo hilo inajulikana, lakini wiki hii hapa inaanza, tunaanza kazi kama kawaida. Lakini mimi baada ya kibao kata kama ni wiki tatu hivi na biashara zangu mwenyewe binafsi, mimi nauza chakula, nauza lotion. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinachoniweka mjini.
Kwa hiyo kitu kinachokuweka mjini ni Roshen, unauza Roshen, una nini kingine?
Nauza na chakula.
Chakula. Kwa hiyo kibao kata hata tukisema kwamba tuikate mwaka mzima, JIKE Shupa kama JIKE Shupa anaishi mjini.
Naishi tena naishi kama ni hata kama hata kibao kata yenyewe kisaniliu. Maana chakula ni zaidi ya kibao kata.
Kweli?
Chakula kina, nashukuru Mungu, chakula changu kinatoka, watu wananisapoti, nashukuru Mungu.
Sawa. Nadhani wewe ni moja ya team Kiba Dam Dam, si ndio hivyo? Nikisema team Kiba ni hapo mimi nimegusa kwa moyo najua. Sawa, hii nyimbo yake ya Dodo. Sawa. Kumekuwa na malalamiko kwa mashabiki wa Team Kiba kwamba viewers wameshuka kutoka kwenye milioni 1 hadi 700,000. Wewe kama Team Kiba unadhani ni watu gani wanafanya uchokozi wa kufanya hivyo vitu?
Wanajulikana watu ambao wanafanya upande wa pili wanajulikana, ndio tabia yao kuchukua viewers, kuiba viewers. Kwa hiyo mtu mwenye kipaji ana kipaji tu cha kuimba, mtu anajua kuimba, anajua tu kuimba. Sio kusema kwamba sio hata kuchukua viewers, kuchukua nini, haisaidii.
Wewe unaamini kabisa kwamba upande wa pili ndio wanafanya vitu hivyo au inawezekana tu ni some mistakes ambazo zinakuwa zinatokea huko YouTube?
Hamna, wenyewe upande wa pili wanaiba viewers. Ushanisoma, wanaiba viewers. Haiwezekani wewe, yani sitaki hata kuongea mengine, maana nataka nikawachamba nikaonekana mimi JIKE Shupa na mdomo sana, lakini tabia yao sio nzuri, siipendi.
Sasa viewers hao wanaibaje yani? Labda tu nataka kujua kwamba
So namtafuta mtu mwenye IT ambao anajua mambo yale ya YouTube. Wanampa hela, wakishampa hela wanachukua tumharibieni huyu Alikiba, wanachukua viewers vya Alikiba wanapeleka huko. Kwa hiyo haisaidii. Ni roho mbaya tu lowajaa.
lakini imekuwa ni ugomvi mkubwa sana. Kiba kiachia nyimbo inakuwa ni figisu kama hizo hapo. Nadhani kwamba YouTube wao wamesinzia tu au inakuwa kwa vipi?
Yaani YouTube yani inabidi tumtafute balozi wa hapa wa YouTube ambaye anatumia YouTube. Huyo naye atakuwa na makosa, naye atakuwa na yani huyo naye hatakuwa na kuna kitu naye anapewa. Haiwezekani kitu kama hicho.
Kwenye hiyo nyimbo ya Dodo, sawa? Unadhani Hamisa Mobetto ametendea haki kwenye ile video?
Mimi nimependwa, nyimbo nzuri, video nzuri. Yaani wamefanya vizuri, yani kwa kweli bonge la nyimbo. Sijawahi kuona nyimbo ya Alikiba nzuri kama ile. Yaani sijaona.
Kwenye peji za wambea wa Insta nimekutana na comment moja anasema kwamba Hamisa amevaa kama vile yani siku zote anavovaaga tu kawaida, yani haitishi wala haiwashtui.
Wakupendeza, wamependeza wote, Alikiba amependeza, huyu Hamisa amependeza. Kwa hiyo watu wanaosema sijui Hamisa hajapendeza, hamna, wote ni chuki tu binafsi, lakini kiukweli wamependeza.
JIKE Shupa, wewe unajulikana ni bikra kabisa. Ama nimekosea?
Yaani mimi hapa tangia nizaliwe simjui mwanaume. Simjui mwanaume hata huyo mmoja. Yaani mimi ni bikra.
Sasa kama wewe bikra, huyu mtoto uliye naye alipatikana vipi? Kimeujiza ama?
Mtoto wa Wema Sepetu sio wa kwangu.
Wema na mtoto?
Mtoto wa Wema huyo.
Kweli? Kwa hiyo wewe hujawahi kukutana na mwanaume yoyote? Wewe bado kama ulivyozaliwa ndo vile.
Yaani mimi ni bikra kabisa, bikra ya kwa mkanga, kwa mta nini wanaita kwa mkangale, sio kwa mkangale na kule mbele. Koti bikra. Yaani sijawahi kukutana na mwanaume hata huyu mmoja.
Kwa pande kuu mbili zote za dunia pale bado safi.
Zote bado, yani zote pande kuu mbili za dunia. Sijawahi kufanywa kazi yoyote.
Na anayetamani kwamba siku moja tembelee ukurasa wako mmoja wa pande zako mbili za dunia hizo, ajipange vipi?
Yaani ajipange tu, ajipange kwa kweli. Ila lakini sihitaji, naogopa, sijawahi kufanya hicho kitu na nikiogopa ujue.
Bwana we.
Hey. Yaani naogopa.
Unazungumza.
Kweli, yaani naogopa.
Yaani hujawahi kabisa, unatetemeka.
Sitaki hata kusikia kwanza.
Umesema mtoto ni wa Wema. Mbona tujaona Wema hata siku moja akimposti, labda akimbeba, akirol naye, vitu kama hivyo?
Wema hapendi mambo hayo, ni mtoto wa Wema, ni mtoto wake Wema Sepetu.
Kwa Wema baada ya kujifungua wewe akakukabidhi.
Haja nikabidhi.
Sasa mbona tunaona unaishi naye wewe, watu wanaomjua Jike Shupa anasema yule mtoto anaishi naye, sijui kuenda kununua maziwa nini.
Ni wa Wema Sepetu, Kizi ni wa Wema Sepetu.
Sio kwamba unanichota eh.
Aka, sija kuchota kweli.
Sawa. Wewe na Nuhu Mziwanda kwa sasa imekaaje wewe na yeye?
Mimi na Nuhu tumetoa nyimbo mpya ambayo inaitwa Mama Ntilie. Nyimbo ya Nuhu inafanya vizuri kwa sasa, video ametoa jana nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na yani tutajua tena Nuhu.
Mbona ile nyimbo anasema kama vile kakopi? Eh?
Ile nyimbo ilivyofanya nyimbo ya Jike Shupa na ile Mama Ntilie, yani kama vinaendana hivi, sema ile ni Mama Ntilie, ile ni Jike Shupa.
Sasa kwenye kudisi hapo huoni kama Shilole atawasha moto?
Mimi kwa kweli mimi sioni kama huyo mtu mnamzungumzia atawasha moto. Sio kweli, kutokana ile pale ni kazi, mimi nimeitwa kufanya kazi, sijaitwa kwenda kumfanyia mtu majungu. Mimi nimepewa pesa na Petimani wa kuachi, kanipigia simu kuja mpaka hapa nyumbani. Jike Shupa hivi na hivi, nikamwambia sawa. Mtu ana mahitaji yangu ya nyumbani kwangu hapa, niachie tu kiasi kadhaa. Kweli kaniachia pesa zangu, mimi nikaenda kufanya ile video. Kwa hiyo siwezi kukataa hela jamani, mimi na majukumu mengi.
Sawa, lakini mbona kama vile ujumbe unamlenga upande wa pili fulani hivi, afu na wewe mle yani umecheza kama kukomesha.
Mimi sijui kama ni kweli, mimi nimefanya kazi kakaangu, mimi sielewi hicho kitu, nimefanya tu kazi.
Lakini kuna message ilikuwa inatumwa kwa upande wa pili.
Mimi sijui, no comments.
Jike Shupa, nilikuwa nazurura mitandaoni Instagram sana. Yaani mimi ndo tabia yangu, nikiamka lazima niangalie nini Instagram kumetokea. Niliona video yako moja inasema kwamba wewe umezoea kukalia chupa, sijui fagio, sijui nini nini.
Hey, piga kelele kwa kukalia chupa yake. Yaani jinsi gani ninavyopenda kukalia chupa.
Wewe
Nitajia tu chupa nimefurahia hatari. Wewe, mimi sijaanza kukalia chupa leo. Nimeanza kukalia chupa tangia niko shule ya msingi.
unaweza kukalia chupa lini?
Tena sio chupa, nakalia magurudumu.
Sasa hiyo vipi? Unasema bado uko sealed afu inakuwaje?
Unasikia raha. Sasa mimi sija kuingiliwa, lakini napenda kukalia chupa. Umeelewa maana yangu hapo?
Hem, rudie hapo tufanulie.
Mimi napenda kukalia chupa. Mimi napenda kukalia chupa lakini sijaingiliwa na mwanaume yoyote.
Sawa. Labda hizo comment kwa wazazi ama ndugu upande wa pili haikupi tatizo lolote ama shida yoyote unazungumza vile kwamba unakalia chupa nini afu ndugu dingi au maza?
Nimeshasuswa na wazazi.
Ulishasuswa?
Na wazazi wangu wanataka hata kuniona.
Tokea lini?
Tangia nilipoanza mambo haya hataki sisi kwetu tujue.
Na mara mwisho kwenda nyumbani au kwa mshua au kwa maza au mjomba lini?
Kama miaka miwili hivi.
Lakini ukienda nyumbani unapokelewa kama mtoto.
Napokelewa kama mtoto lakini napewa yani na kikao juu.
Umesema jimbo lipo wazi. Moja ya vitu ambavyo mimi nimepata fursa ya kuwafungulia fursa watu, kuwaonyesha kwamba kuna jimbo lipo wazi. Kwa sio moja.
Majimbo yote mawili. Yote mawili yapo wazi.
Sawa.
Lakini niko sealed. Ni bikra.
Ikitokea sawa mtu akaja, uko tayari mtu afungue siri zako?
Niko tayari tena kwa sasa hivi kama yani nilivyokuwa ni yani waje tu kwa wingi. Upo, lakini mimi ni bikra, niko sealed mbele na nyuma.
Ni unahitaji mtu awe na vigezo gani kwamba yani huyu sasa mimi anaweza ku siri akatoa
Hawe tu mzuri, mkaka mtanashati. Bas, mimi hata bure nakupa.
hata bure unapewa
Tabule. Unazindua siri yake, piga kelele kwa siri yake.
wewe.
We mtu mzima mtoto, we mtu mzima mtoto.
Sawa bana, mimi nasema asante kwa sababu mimi nikikutana na huyu mtu story haziwezi kuisha. Hem, acha tupige pause alafu tujue what next. Ukipata jimbo lakini niambie basi eti.
Wewe nikipata jimbo na nitapiga simu, oya Duma TV njoeni hapa na jimbo.
Tulijue au sio?
Lazima lazima lazima.
Chochote cha mwisho?
Chochote cha mwisho, nawapenda sana mashabiki wangu ambao mnanisupport mpaka hapa nilipofikia. Mungu awabariki. Yaani nawapenda sana, nawapenda sana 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 na sana.
Instagram
Instagram natumia jikeshupa_. Kwa hiyo ukitaka mambo yangu pale yote yako pale, vibao kata, sijui mambo roshen, sijui chakula, futari, naanza kupika futari kama kawaida, nafanya delivery. Kwa hiyo mtu yote atakayotaka pale namba yangu ya simu iko pale juu. Nawapenda mwa.
Winston Dominic, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram IJ Mshikaji nyuma ya kamera.
Wewe.
Exclusive.